Kutuma na kupokea hela almaarufu M-Pesa iliyoko hapa Kenya imekubaliwa na nchi ya Ethiopia kupeleka huduma hizo nchini humo. Ripota wetu Jefferson Mwai alituandalia taarifa hiyo.
Huduma za M-Pesa zimekuwa sehemu muhimu kwa kampuni za mawasiliano ya simu za bara la Afrika tangu kampuni ya Safaricom kuifumbua mtandao huu katika mwaka wa 2007 na kuwapa watumizi wa huduma za benki njia mbadala. Ufumbuzi ambao umeiacha kampuni ya Safaricom na matamanio ya kuzidisha huduma hizi za M-Pesa katika nchi zote za Afrika. Huku hivi majuzi ikiwa ni nchi ya Ethiopia ambayo imeafikia makubaliano ya kuidhinisha kampuni hiyo ya mawasiliano ya Safaricom kuendesha operesheni zake za M-Pesa nchini humo.
Partnership for Ethiopia, we have the Vodafone, Vodacom, Safaricom and Japan. Partnership for Ethiopia, which is just coming into the Ethiopian telecommunications landscape
as a global competitor to serve the people of Ethiopia.
Advanced
technology, we
duly understand.
Hii ni afueni kubwa kwa kampuni ya Safaricom kwani inaingia katika soko la Ethiopia lililo na wateja milioni 110, hii ikitoa nafasi za kupenyeza kwa asilimia 46. Serikali ya Ethiopia inajiandaa kuuza hisa za kampuni ya mawasiliano nchini humo ya Ethio Telecom kwa asilimia 45. Pia inanuia kupiga mnada leseni mbili mpya za huduma ya simu, swala litakaloipa Safaricom nafasi nzuri zaidi ya kuendesha biashara nchini humo.
On behalf of the Global Partnership for Ethiopia, we have the Vodafone, Vodacom, Safaricom and Japan. Partnership for Ethiopia, which is just coming into the Ethiopian telecommunications
landscape as a global competitor to serve the people of Ethiopia.
Advanced
technology, we
duly understand.
Kampuni hizo za Kenya zikiendelea kupata kupenya katika